Madereva wa malori ya usafiri wa shehena masafa marefu wanazidi kuhangaika katika mipaka ya mataifa ya Afrika Mashariki kutokana na kile wanakitaja kama kucheleweshwa kwa matokeo ya vipimo vya COVID-19. Chelewa chelewa iliyomvutia waziri wa ushauri wa Afrika Mashariki Adan Mohammed kuzuru Namanga katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Waziri Adan akisema juhudi za kuharakisha matokeo zimepiga hatua.
Kwa sababu tumeleta hapa mobile testing unit ambayo watu watachukuliwa samples hapa, ipelekwe lab hapa Namanga na results ipatikane within 24 hours.
Kuhusu mtafaruku uliokuwepo kati ya vipimo vinavyofanyika Tanzania na vile vinavyofanyika Kenya, Mohammed amedokeza kuwa mataifa haya mawili yameafikiana kupima kivyao.
Hayo mambo baada ya sisi kuongea pamoja at ministerial level imesuluhishwa sasa, na tumekubaliana ya kwamba madereva kutoka upande mbili yoyote wakubaliwe kufanyiwa tests ya COVID on either side.
Hatua ilionekana kupokelewa vyema na wafanyabiashara katika eneo hilo, kwani wanasema kuwa mtafaruku uliokuwepo umelemaza shughuli za kiuchumi mjini humo. Hata hivyo, msongamano bado unashuhudiwa katika mpaka wa Kenya na Uganda. Katika kaunti ya Busia, uendeshaji wa malori haya ya shehena wamelazimika kuyaegesha katika uwanja mdogo wa ndege kuepuka msongamano barabarani. Wakazi katika eneo hilo wakiashiria wasiwasi wao wa msambao wa virusi vya korona na kutaka waziri wa afya kuzuru eneo hili kuasisi hali halisi ya mambo.
Kagwe amekuwa Nyandarua. Nyandarua haijarecord even a single case of COVID-19. Today Busia kila siku ina record over 20 cases of COVID-19. Yes. And therefore the numbers are wanting.
Uendeshaji wa bodaboda wakikiri kuwasafirisha wafanyikazi wa malori haya katika maeneo mbalimbali mjini Busia, jambo ambalo linaashiria uwezekano wa ugonjwa wa korona kuwepo Busia zaidi ya ilivyotangazwa.
Kwa tunaomba serikali kama kuna njia yenye wanaweza zuia hizi matrela kuanzia Nairobi, sio Busia, wakuje kama wanajua tayari wameshapimwa, sababu hiyo ni uwezo yenye serikali inaweza.
Hali kadhalika, serikali ya kaunti ya Busia imeweka mikakati ya kupambana na ugonjwa huu kwa kuimarisha huduma katika hospitali ya Alupe iliyo na vitanda 124.
Today, I think we have 44 here, plus the 124 at Alupe. I think the number has gone higher, but we shall continue increasing because we have been given a deadline of 30 days.
Gavana wa kaunti hii Sospeter Ojaamong anasisitiza kuwa mikakati zaidi itawekwa kuhakikisha kuwa madereva wa malori haya wanatengwa na wakazi ili kupunguza uwezekano wa msambao wa COVID-19 katika kaunti hiyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.